Kwa mara ya pili Kalonzo Musyoka amekuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga akiwa na imani kuwa mvumilivu ndiye hula mbivu. Lakini safari hii Kalonzo Musyoka tayari amekata tamaa, akisema ipo haja kwa nduguye kulipa deni. Katika mahojiano na runinga moja humu nchini, Kalonzo Musyoka anasema iwapo muungano wa NASA utafufuliwa, basi ni sharti Raila Odinga kumuunga mkono.
And I made it clear, I will be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time a presidential candidate, all right, without a measure of reciprocity.
Hata hivyo, usemi wa Kalonzo umeshutumiwa vikali na Raila Odinga akisema safari ya 2022 ngali ndefu.
Wengine wanapiga kelele, wengine wanabweka huko juu. Oh, mimi siwezi ku. Nasema mimi nina wananchi. Si mimi niko na wananchi? Mimi ndio niko na wananchi. Mimi nimesema sijatangaza mimi nataka kusimama urais.
Raila aliyeungana na wenyeji wa kaunti ya Mombasa kwenye hafla ya uzinduzi wa vifaa vya hospitali ya Coast General anasema mambo yangali bado ya kutambua ni nani atakayekuwa debeni, na sasa wangali wanacheza kadi, kauli inayoungwa mkono na gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho na mbunge wa Mvita Abdul Swamad Sharif Nassir.
Lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Mimi sijatangaza. Bado wanaanza kutetemeka. Naanza kubweka bweka. Subiri bwana, mambo bado. Tunaangalia kwanza mambo ya BB. Mahakama ilitupeleka BBI kwa half time.
Kalonzo siku chache zilizopita alitangaza kwamba mipango ipo ya kufufua NASA, usemi uliotupiliwa mbali na kinara wa chama cha Musalia Mudavadi aliyesema Raila sio mtu wa kuaminiwa. Mbunge wa Gem Elisha Odhiambo anasema iwapo wataungana, bila shaka Raila Odinga ndiye atakayepewa bendera.
The fact that Raila didn't make it as a president, it therefore means that our dreams as the people in ODM remains with Raila Amolo Odinga. And we are asking the NASA brothers, you come back. The driver is still there.
Kila mmoja viongozi wa Kenya Alliance hasa Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Gideon Moi wanamezea mate nafasi ya urais, huku kila mmoja akitaka uungwaji mkono wa Rais Uhuru Kenyatta au Raila Odinga. Hata hivyo, Raila Odinga ameonyesha dalili ya kuwa debeni, hali ambayo huenda ikachanganya hesabu ya viongozi hao wanaopiga hesabu ya kumbwaga naibu wa Rais William Ruto. Wandani wa Ruto nao kwa upande wao wanayo imani kubwa ya kuibuka washindi, kama anavyoeleza mbunge wa Sirisia John Waluke.
Hawa kusema kwamba waungane ndio waangushe Ruto, ndio wamtoe Ruto, kwangu haina maana. Na kulingana na mimi vile, unajua hii maneno sitaki kuongea sana, but kulingana na vile ninaona, Ruto ameenda mbele sana kisiasa kwa hii kura ambayo inakuja 2022.
Kwa sasa ni miezi 14 pekee kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, huku kila mmoja akiwaza na kuwazua ni mrengo upi wa kujiunga nao utakaounda serikali baada ya Rais Uhuru Kenyatta. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.